Haiwezi pungua ati kwa sababu mtu amefanya maandamano ameweka sufuria kwa kichwa. Itapungua namna gani? Ati umevaa sufuria, bei ya unga itakuja chini? Sio, ni ujinga mkubwa sana na upuzi na ukumbavu combined yote tatu. So tafadhali tukubaliane, tuende safari hiyo pamoja. Mimi nataka ni mhakikishie gavana wetu na wananchi wa hapa ya kwamba mambo ya kutatua shida ya mashamba ni kazi yetu kama serikali. Kwanza ile watu wote hapa nimesikia vile gavana amenieleza ya kwamba kulikuwa na watu walipatiwa loan na AFC, interest imezidi, imeenda juu sana, na sasa amewacha mimi niwatangazie mambo yote ya interest. Hiyo alikuwa anasema ilikuwa 15,000, sasa imefika karibu 50. Mambo ya interest tutaondoa kama serikali. Tunaelewana? Na mambo ya kupanga vile wale watu wakora katikati huko wananyanyasa wananchi. Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi, speaker wa bunge, na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa maland grabbers. Na mkutano wa jana ni kwa sababu kama serikali, as the entire three arms of government, tumekubaliana ya kwamba ufisadi inarudisha nchi yetu nyuma. Ukora na utapeli inakwamisha maendeleo na transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba vested interests na watu ambao wameteka nyara nchi yetu wanatumia vitengo mbalimbali, wanatumia mahakama, wanatumia sehemu gani kuhujumu maendeleo ya Kenya, wanaturudisha nyuma. Na ndio sababu tumeketi chini jana, tumekubaliana ya kwamba sisi wote kama serikali, wale viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge, sisi viongozi wa serikali, sisi wote tumekubaliana tutaungana, tutashirikiana. Mchango itatoka kwa legislature, mchango itatoka kwa executive, mchango itatoka kwa judiciary. Tuhakikishe ya kwamba tunakabiliana na ufisadi, tuondoe ufisadi katika taifa letu la Kenya, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nawauliza pia wananchi wote wa Kenya, tuungane na tusaidiane ili tuondoe ukora, ufisadi, utapeli, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Jana nimekubali pia ya kwamba serikali itatoa pesa tuajiri mahakimu zaidi. Na hawa mahakimu zaidi ambao tunawaajiri ni wale wataenda katika section ya anti-corruption, wengi wao ndio wale wafisadi ambao ni sugu, tukabiliana na wao, kwa sababu wanazungushana pale. Kesi ya ufisadi inachukua miaka 10, miaka 20. Kuna ingine hata iliamuliwa juzi, ilikuwa inaitwa Anglo Leasing, ni ya 30 years ago. Sasa hata hawajui, watu hawajui ile ilikuwa Anglo Leasing ilikuwa nini. Watoto walizaliwa wakaenda mpaka wamemaliza university na sasa ndio wanaambiwa mambo ya Anglo Leasing. Hii mambo ya expeditious ensuring, and that is the reason why yesterday we convened a whole of government meeting, a whole of government summit between the judiciary, the legislature, and the executive, so that together we can deal decisively, firmly, and in an organized manner with the challenge of corruption, the challenge of incompetence, and the challenge of vested interests that is undermining the development of our country, that is sabotaging the transformation of Kenya, and that is denying young people in Kenya an opportunity to have a job, that is denying many citizens an opportunity to get treatment, that is denying many citizens their rights as provided for in Section 43 of the Constitution of Kenya, economic and social rights. And I want to promise the country that together, united, we are determined this time round, we must root out the corruption menace In the Republic of Kenya. We are going to deploy every resource. We are going to mobilize every Kenyan to make sure that we deal with corruption, we eliminate what is taking our country backwards, and the incompetence and the vested interests that are sabotaging our country. And I want to assure every Kenyan, and I even want to ask all leaders from all areas, including the civil society, including religious organizations, including leaders in the opposition, leaders in government. All of us must close ranks because corruption, incompetence, and vested interests are a big threat to the Republic of Kenya. They are what has made this country not move forward. They have undermined every agenda to take our country forward, and they are so brazen that they can challenge anybody. And I want to promise the people of Kenya, I am ready, willing, prepared to lead the charge against this monster until we bring it down. And for our friends in the opposition, rather than create unnecessary controversy about where the meeting should have been, whether the meeting should have been, and all that, please, I want to implore you, bring your ideas. If you believe that corruption is a menace in Kenya, if you care about the Republic of Kenya, give us your ideas on how we are going to deal with the menace of corruption in Kenya. Contribute your ideas if you are in whatever section of government. We expect the legislature, the entirety of the legislature, both in the opposition and in government, to work together in the legislature to propose to us legislative, administrative, policy positions that can work in tandem to empower our criminal justice system, to empower the judiciary, so that we can deal with the challenge of corruption and give us ideas and give us their contribution towards dealing with this challenge. It is not necessary for us to have a controversy on a matter that requires the collective will and the collective effort of all the people of Kenya. Tumekubaliana jameni? Watu wa hapa Gilgil mnasema tupigane na hii ufisadi. Si ndio inatuletea hasara hapa, hakuna title. Watu wachache wanaketi chini kwa mkahawa, wanaongana hapo kotini, wanaongana sijui mahali fulani. Mwananchi badala ya kulipa 9,000 ile mmesikia, anaambiwa lete 40,000. Sio ni maneno ya bure kabisa. So tumesema hiyo watu wote mambo yao ni matatu: wafisadi, wakora, matapeli. Mambo yao ni ngapi? Si namna hiyo? So na ndio tumepanga watu wengi ili ile safari ya kwenda jela ikuwe rahisi. Nimeweka hata mahakimu, nimesema tutaajiri more judges, tutaempower mambo ya criminal justice system so that we can deal with that challenge. Mwisho kabisa,